Yohana 13 mstari wa kwanza na wa nane. Yohana Mtakatifu 13 mstari wa kwanza hadi wa nane. Uone hii kitu itakusaidia sana. Ya Pasaka,
Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika,
Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefanya nini?
imefika,
Imefika. Ehe.
Atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba.
Atakayotoka. Sikiliza, anasema atakayotoka katika ulimwengu kwenda wapi?
Kwa Baba.
Maana yake siku ya kutoka katika dunia imefika na kwenda mbinguni.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
Yesu akijua kuwa Mungu amempatia nini? Vyote katika mikono yake, vitu vyote. Ehe.
Na ya kuwa alitoka kwa Mungu.
Na ya kuwa alitoka kwa Mungu. Yesu anajua Baba amempa miujiza, amempa utajiri, amempa mafanikio, amempa amani, amempa vitu vyote na alitoka kwa Mungu. Jambo lilokuwa ndani ya Yesu ni je, narudi mbinguni kwa Baba, hivi nitaenda na hii hali ya utajiri kule mbinguni, wakati mbinguni ndipo hii hali ilitoka? Je, nitaenda na hali ya kuponya watu mbinguni, wakati hali ya kuponya watu ilitoka mbinguni? Nitaenda na hali ya kinabii mbinguni, wakati hali ya unabii ilitoka mbinguni? Kwa kila kitu alichokuwa nacho Yesu alikiacha, kila kitu. Yeye alienda mbinguni kama mwana wa Mungu, kwa sababu kila kitu alichokuwa nacho mbinguni vimejaa hivi. Yesu sasa anunue mchele Dar es Salaam apeleke Mbeya. Eh? Inawezekana? Kwa hiyo mtu akiwa na mchele kilo 50 Dar es Salaam, anataka kuhama Dar es Salaam, anaenda Mbeya, atafanya vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza atafute mtu amuuzie au ampe. Hawezi kubeba aende nao Mbeya, kwa sababu kule Mbeya ndio kuna mchele wa bei rahisi. Hawezi kubeba ule aende nao. Kwa hiyo itamlazimisha atafute mtu amuuzie au ampatie, ili akifika kule anunue mwingine, kwa sababu kule upo mwingi alafu mzuri kushinda ule. Kwa hiyo Yesu asingeweza kwenda mbinguni na miujiza, asingeweza kwenda mbinguni na roho ya utajiri, kwa sababu mbinguni kule zipo nyingi, miujiza iko mingi mbinguni, ila ilibidi atafute watu wa kuachia mamlaka yake, nguvu yake, uwezo wake, miujiza ya mafanikio. Akawachia wanafunzi wake 12. Kwa hiyo wakati tunapoosha miguu, maana yake ni kukukabidhi mamlaka ya kifalme ndani yako ianze kufanya kazi. Mamlaka iliyokuwa ndani kusimama na kupiga hatua tatu zaidi kwenye maisha yako. Hata kama kuna mahali ambapo ulikuwa hauwezi kupenya, nataka nikwambie kuanzia sasa unaenda kupita hapo hapo kwa jina la Yesu. Walisema hautapita katikati yao, na kutamkia utapita katikati yao kwa jina la Yesu. Hapo aliposema huwezi kufanikiwa kwenye biashara, hapo hapo biashara yako itafanikiwa. Waliposema huwezi kuinuka, na watashangaa unainuka mbele ya macho yao katika jina la Yesu.